Mtwanzi huyo,
Mtwanzi Vigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi Vigalo,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi Vigalo, kwanza jike dume, tena hana mume, tena kampani yake yote wanaume.
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi Vigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi Vigalo,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Cha kushangaza cha kusikitisha, cha kushangaza cha kusikitisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha.
Ujambazi yeye, utapeli yeye, maskani anajifanya rafiki zake yeye.
Huyo mtwanzi huyo,
Halo?
Mtwanzi Vigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Ah, umeshafika hapa reception?
Mtwanzi Vigalo.
Okay.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo.
Hebu mpe simu binti niongee naye. Huyo mgeni amekuja hapa.
Wanaume za watu anasingiziwa, wanaume za watu anasingiziwa.
Mruhusu aingie ndani.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mambo anayoyafanya ni kweli ya kishetani, wanaume za watu hawataki asilani.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu.
Shukuru.
Yeah. Okay.
Bisi nitakuta umeshaondoka.
Ah, sasa nipo nilikuwa nakusubiri kwa muda wote ule ulinipigia simu nilikuwa nakusubiri hapa.
Okay.
Yeah. Karibu sana.
Ah, nashukuru. Kama tulivyoongea kwenye simu.
Sawa.
Ulivyosema 50 ndivyo nilivyofanya.
Ya 50.
Kwa simu yangu unaweza kuangalia.
Iko sawa? Iko kamili kabisa.
Nikisema 100 ni 100, 50 50.
Okay.
Sina tabia zile za kupita pita kona kona, sinaga. Tukishakubaliana kitu nafanya kama tulivyokubaliana.
Okay.
Haila G kutoka HUD HUD Film.
Iko sawa.
Huwa mimi sina kinyume. Nikisema jambo ndio hilo tunatekeleza ili tuende sawa.
Mimi nakuamini.
Sawa.
Najua, si unajua tumefanya kazi, tumefanya biashara muda mrefu.
Ni kweli. Ni kweli tunatoka mbali.
Kwa hiyo sisi tunaaminiana.
Lakini sasa kuna ule mzigo mwingine ambayo nishalipia wiki mbili tatu zimepita, simuoni, zishapita, sijamuona.
Okay. Ule mzigo mwingine unajua uliagiza, ulioda tokea wiki moja iliyopita. Sasa ule mzigo wako utabidi usubiri.
Sawa.
Kwa sababu si unajua kuna wateja wengi ambao wanachukua mzigo. Sasa wa kwako tutakutayarisha kesho saa 4.
Saa 4.
Ndio.
Itabidi basi kukumbusha, unajua binadamu tunasahau.
Sawa, tutakumbushana.
Ukiona simu yangu usione kero, nakukumbusha tu ili niweze kupata kwa sababu nina uhitaji.
Okay, tutakumbuka.
Nashukuru.
Sawa.
Nashukuru kwa sababu ndio biashara inatakiwa ifanyike kwa uaminifu kama mimi ninavyofanya kwa uaminifu.
Yeah. Yes, nalijua hilo. Nalijua hilo. Kwa hiyo kesho tutahakikisha kwamba utakapokuja ile kwenye saa 4 itakuwa yeah.
Nitakukumbusha asubuhi. Mapema kabisa nitakukumbusha ili
Itakuwa tayari, utachukua mzigo wako.
nitashukuru.
Sawa sawa.
Huo ndio uzalendo bwana.
Yeah.
Maana tushaamua kuaminiana basi tuaminiane. Kama unavyoniambia mimi fanya hivi nafanya.
Yeah, si unafahamu tena tukiwa zamani sisi tunafanya biashara na tunaaminiana.
Unaona tunavyoenda.
Kwa hiyo ile bila shaka ondoa wasiwasi.
Hatujagombana.
Sawa eh? Okay.
Karibu shoga.
Asante shoga yangu za hapa.
Salama, umeniwahi. Natoka hapa naenda kwa mama mkubwa.
Aya, sawa. Nimekuja shoga yangu hapa, nina shida, nataka unisaidie. Na hilo danga langu, danga jipya, nataka nikaonane nalo. Sasa nikaona nikienda na hichi kiswaswadu, litanidharau. Kwa hiyo shoga yangu, nimekuja kwako uniazime simu yako.
Simu yangu.
Ndio shoga yangu.
Ila kumbuka simu bado mpya ndugu yangu.
Shoga yangu, najua simu yako ni mpya.
Simu yangu. Haya, hamna shida, nitakupa simu. Kwa hiyo nakupa kwa kuwa nakuamini, afu ni shoga yangu tulioshibana. Si unajua tena. Haya, simu yangu natumia laini hizo mbili. Nimeweka laini yangu kwenye laini ya kwanza, kwako nitaweka kwenye laini ya pili. Alafu sana na password.
Haina password ndugu yangu, unaweza kutumia amani tu.
Sawa shoga yangu, usiwaze kwa hilo.
Huyo mtwanzi huyo,
Twanze vijana,
huyo mtwanzi huyo,
twanze vijana,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi Vigalo kwanza jike dume, tena hana mume, tena kampani yake yote wanaume.
huyo mtwanzi huyo,
Twanze vijana,
huyo mtwanzi huyo,
twanze vijana,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Cha kushangaza cha kusikitisha, cha kushangaza cha kusikitisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha.
ujambazi yeye, utapeli yeye, maaskari anajifanya rafiki zake yeye.
Huyo mtwanzi huyo,
Twanze vijana,
huyo mtwanzi huyo,
twanze vijana,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Wanaume za watu anasingiziwa, wanaume za watu anasingiziwa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mambo anayoyafanya ni kweli ya kishetani, wanaume za watu hawataki asilani. Huyo mtwanzi huyo,
twanze vijana,
huyo mtwanzi huyo,
twanze vijana,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Habari ya mjini
twanze vijana,
Tanzania nzima,
twanze vijana,
Afrika nzima
twanze vijana,
na dunia nzima.
twanze vijana,
Habari ya mjini
twanze vijana,
Tanzania nzima,
twanze vijana,
Afrika nzima
twanze vijana,
na dunia nzima.
twanze vijana.
Direkta bora na mtunzi bora Tanzania, Mabele Kaila G, Dr. HUD HUD Film.
Sasa sikia.
Aha.
Mimi nina bonge la mchongo.
Tukaongelee ndani.
Nimenileta kwako hapa.
Twende tukaongelee ndani.
Hapa hapa mimi nataka tumalize game hapa.
Hapa.
Tumalize game hapa hapa.
Ah, fresh.
Sasa sikiliza.
Aha.
Wewe unapajua kwa makateli wewe?
Makateli. Sio juu.
Makateli ni Mexico. Sasa mimi nina mzigo kutoka Mexico.
Eh?
Ndio umetoka sasa kwa hao makateli huko Mexico.
Wacha bwana.
Ala. We, makateli ni watu fulani wa Mexico. Mimi nina mzigo wa madawa kulevya.
Baraka mdogo wangu, nimekuita hapa, tumefahamiana kwa muda mrefu sasa.
No. Yes.
Kuna shida yangu nilikuwa nayo, najua nikikwambia wewe lazima utanitatulia.
Yes.
Sasa nilikuwa na shida ya gari aina ya Harrier, lakini nimepitia kule showroom, nimeulizia bei yake ni zaidi ya milioni 30.
Mhm. Mm. Yes. Mhm.
Na mimi kwenye bajeti yangu na milioni 20.
Mhm.
Lakini nimefikiria ninavyokujua wewe mdogo wangu hapa mjanja mjanja mjini, unaweza kanifanyia mpango nikapata kwa hiyo hela nilionayo.
Ah, hapa kabisa. Ah, ni kweli. Yaani kuhusu kwanza gari, hilo ondoa wasiwasi. Mimi kwa jinsi ninavyofahamika hapa na ujanja wangu wote, madili kama hayo nisiwe nayajua. Masuala ya magari nayafahamu kabisa. Na kuhusu gari, kuna mdada mmoja hivi anaitwa Mtwanzi Migalo. Ni mdada ambaye anajulikana sana hapa, anajulikana sana. Ni mdada ambaye anafanya kazi kuchukua magari nchi mbalimbali, sawa, analeta hapa Tanzania. Kwao anafanya kazi hizo sana. Hata ukiangalia yule jirani wapo juu juu, unaweza unamfahamu. Zile gari unazoziona zile ni yeye Mtwanzi Migaro yani yule mtu akachukulia amechukulia kwa Mtwanzi Migaro magari. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya kazi hizo. Sasa swala lako la gari nadhani limeisha. Yaani ondoa wasiwasi kabisa, limeisha. Kuwa na amani.
Mimi nakuamini mdogo wangu na na uhakika nitapata gari zuri.
Eh?
Ndio umetoka sasa kwa hao makateli huko Mexico.
Wacha bwana.
Ala. We, huo ni hatari, asikwambie mtu.
Kwa hiyo mzigo unao.
Upo. Mimi ninao ghetto.
Kwa hiyo sasa tuleta muda gani?
Ndio hapa sasa tukubaliane. Ila mimi nilikuwa nafikiria nikuletee jioni.
Jioni. Poa.
Wewe house fresh.
Jioni fresh.
Wewe vichwa si poa.
Vichwa kama kawaida.
Mimi nakuamini.
Tena mimi kwangu unauliza vichwa? Ah.
Na ndio maana nikaja kwako sasa.
Yaani hapa vichwa kama wote.
Kweli eh?
Wewe tu.
Sasa sikiliza, mimi nisipoteze muda.
Amani yako.
Sawa eh? Kwa Sababu bado nina harakati nyingine. Wacha nikapambanie. Ila mimi jioni pap mzigo huu hapa.
Poa.
Amani. Kama Mtwanzi Bigalo
Ndio mimi Mtwanzi Mbigalo mwenyewe.
mwenyewe huyo.
Mama la mama, Tanzania one, Africa one, dunia one.
Oh. Wewe.
Fanya basi hivyo.
Uhakika.
Huyo mtwanzi huyo,
Usichelewe tena.
Twanze Bigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Poa basi.
Twanze Bigalo.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo,
Mtwanze Bigalo kwanza jike dume, tena hana mume, tena kampani yake yote wanaume.
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Bigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Bigalo.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Cha kushangaza, cha kusikitisha, cha kushangaza, cha kusikitisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha.
Ujambazi yeye, utapeli yeye, maaskari anajifanya rafiki zake.
Huyo mtwanzi huyo,
Twanze Bigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanze
Mtwanzi Mbigalo mwenyewe.
Nipe ripoti.
Uko poa?
Poa kabisa.
Bonge la dili.
Ehe.
Yaani bonge la dili. Tunapiga mamilioni ya hela. Kesho kuna mjinga mjira anakuja kwenye mkoa wetu. Anakuja na mamilioni ya hela. Stendi ya mabasi makubwa pale anashuka nane kamili. Nikaona hapa ni kushirikiana na Mtwanzi Mbigalo tunachukua hela.
Kama kawaida pale pale tunachukua pesa. Kwa mimi nimpange mtu wangu wa pikipiki kabisa.
Yes.
Fresh basi kama kawaida.
Nakuamini ni Mtwanzi Mbigalo, mama la mama, Tanzania one, Africa one, dunia one.
Kweli kabisa. Ila nikupe hongera kwa sababu paka umefikia kia mawazo ya kununua gari. Aisee, hongera sana.
Yaani asante, nimechoka mdogo wangu, kutembea kwa mguu sio kazi ndogo.
Hongera sana. Ah, ila kweli aisee.
Nimechoka.
Basi hamna shida. Mimi nadhani niondoke niende nyumbani, nikitoka nyumbani tena kushughulikia hilo swala. Haya, mimi naenda.
Haya, karibu.
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Bigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Bigalo.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo,
Mtwanze Bigalo
Nachukua pesa popote.
Yes. Sasa sikiliza, nimetumiwa picha yake kwenye WhatsApp. Ina maana atakapofika pale tunamuona kiofisi yule, alafu ni mdada. Kwa tunachukua hela, tunasema.
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Bigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Bigalo.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo,
Mtwanze Bigalo kwanza jike dume, tena hana mume, tena kampani yake yote wanaume.
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Bigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Bigalo.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Cha kushangaza, cha kusikitisha, cha kushangaza, cha kusikitisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha.
Ujambazi yeye, utapeli yeye, maaskari anajifanya rafiki zake.
Huyo mtwanzi huyo,
Twanze Bigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Bigalo,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Wanaume za watu anasingiziwa, wanaume za watu anasingiziwa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mambo anayoyafanya ni kweli ya kishetani, wanaume za watu hawataki asilani. Huyo mtwanzi huyo,
Twanze Bigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Bigalo,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Habari ya mjini
Twanze Bigalo,
Tanzania nzima,
Twanze Bigalo,
Afrika nzima
Twanze Bigalo,
na dunia nzima.
Twanze Bigalo,
Habari ya mjini
Twanze Bigalo,
Tanzania nzima,
Twanze Bigalo,
Afrika nzima
Twanze Bigalo,
na dunia nzima.
Twanze Bigalo.
Direkta bora na mtunzi bora Tanzania, Mabele Haila G, Dr. Udi Udi Film.